Tulitarajia sana kukuta kwamba kama asasi imesajiliwa na ipo kisheria, basi asasi itakuwa na ofisi. Sawa eh? Na sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tulitegemea kwamba tukutane na asasi kwenye ofisi zao na sio vinginevyo, kwa sababu haiwezekani umesajiliwa alafu tunakuja kikazi tuanze kukutafuta kwenye simu, uko wapi, tunakutana wapi? Hiyo haiko sawa, sababu tayari wewe uko umeshajitangaza, upo kiongozi yeyote na mwananchi yeyote anaweza kataka huduma, maanake atakukuta wapi? Ofisini. Kwa hiyo cha kwanza tulitegemea tuone uwepo wa ofisi kwenye asasi. Cha pili, baada ya kufika ofisini tulitarajia kupokelewa na staff, ambake ofisi lazima iwe na nani? Na staffs kama ambavyo mmeandika kwenye katiba. Na kwa umuhimu huo huo ambao wewe upo kwenye hiyo nafasi, tulitarajia pia asasi iwe na staffs wote ambao wanatakiwa kuwepo kwenye ofisi yoyote. Kwa hiyo tulipokuwa tunapita tunaangalia vigezo kama hivyo, unamwambia wewe ni nani, mtu anakuambia labda mimi ni afisa utumishi au mimi ni mhasibu. Unauliza mtu kwa nini hamna mhasibu hapa, mna afisa utumishi lakini huyu hayupo. Anasema ah, unajua bado tu hatujatangaza. Anasema no, kwa nini wewe upo kwa nafasi hiyo na huyo mwingine hayupo? Ina maana kwa umuhimu huo huo ambao wewe upo, hivyo hivyo na yule ambaye hajaja kwenye ile ofisi anapaswa kuwepo ili afanye zile kazi za nafasi hiyo. Otherwise tutakuwa tunafanya magumashi, tutakuwa tunafanya forgery, haiko sawa. Tunataka staff kama ambavyo mmesajiliwa wawepo ili waendeshe zile taratibu zote, yani kazi zifanyike kama inavyotakiwa. Sasa unakuta wengine wanapata ufadhili, na sisi serikali tunajikomiti kwamba hawa watu tunao na wanafanya kazi hizi, lakini hawana mhasibu. Unapokea milioni 800, unapokea pesa kwa kiwango chochote kwa recommendation ya serikali, alafu huna mhasibu tena mwenye sifa zinazotakiwa. Unafikiri tutaelewana? Lakini kuna namna utakuwa hutoshi. Kwa hiyo jamani, swala la staffs, viongozi, mwenyekiti hapa, hakikisheni asasi zenu zina comply idadi ya staffs wanaopaswa kuwepo kwenye kila taasisi kwa nafasi zao na kwa professional zao. Jamani, tuelewane vizuri kwa taaluma zao. Mhasibu atafanya kazi za mhasibu na mwingine atafanya kazi za, yani hivyo, watu wenye sifa. Leo kama nchi tunazungumza mambo kwamba tuna wataalamu wengi, tuna watu wengi. Kama asasi ipo maanake tunategemea basi asasi icomply, uwe na wataalamu wanaotakiwa. Nimepita, tulikuwa na Michael hapa, ni shahidi. Tumepita, sina haja ya kuipoint asasi moja baada ya nyingine. Tumepita. Unauliza hapa huyu mko wangapi? Wani watu wanaanza kuinama. Naona pesa ya wafadhili. Ina maana sasa huyo mfadhili atakuwa amedanganywa. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Mpango kazi unaoonyesha kwamba lini unafanya nini na wapi kwa resources zipi na utoe taarifa. Sasa unaenda tu ukimuuliza mtu, unajua sasa hivi hatuna mradi, unamwambia kwa hiyo kama hauna mradi, kwa hiyo na sisi tukutolee taarifa kwamba huyu afungiwe au afutiwe usajili. Si ndio hivyo? Ulipokuwa registered ukusema kwamba mimi nitafanya kazi pale ninapokuwa na mradi. Au jamani mlipewa vitu vya hivyo? Sasa mtu unakuta unamuuliza nipe mpango kazi wenu, yani kama asasi, anakwambia hatuna mradi. Naomba mnisaidie kuelewa hapo. Mimi napata shida. Maana akili yangu wakati mwingine inachoka. Naomba nisaidie hapo, kukosa mpango kazi kwenye asasi maana yake asasi imekufa au vipi mwenyekiti? Baada ya muda nitakuwa nataka majibu ya namna hiyo kwenye asasi ambayo inakosa mwelekeo wa namna hiyo. Lakini kingine kama ambavyo nimesema kwenye mpango kazi, maana yake kuna budget, si ndio eh? Kuna activities, essential for activity with budget zinazoendana na kwamba namna gani nitatekeleza kwa muda ambao mnao.
Tunatakiwa tujadili au kwa nini tunatakiwa tuwe na mpango au tuwe na maono? Ni kwa sababu tunaishi ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao serikali inakuwa na mpango wa maendeleo wa taifa. Sisi kama AZAKI za mkoa, AZAKI ambao tuko kwenye wilaya, kwenye halmashauri huko, tunatakiwa tuangalie mipango ambayo iko kwenye halmashauri zetu au mipango ambayo iko kwenye mikoa yetu, ndipo sasa na sisi tufikie sehemu ya kuombea miradi. Tunaomba pesa au tunaomba ufadhili kutokana na mpango wa serikali, mpango wa maendeleo wa serikali, na ndipo hapo tutakapoweza kufanikiwa. Lakini pia tunatakiwa tuombe pesa Si kwa mipango ya wafadhili, Si kwa mipango ya wafadhili. Tuombe pesa kutokana na mipango ya ndani ya serikali yetu, na ili kuweza kukuza ustawi wa jamii tulionayo.